الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على دربه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa ya kitabu Manhaju Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din kilichoandikwa na Al-Sheikh Abdurrahman Ibn Nasir As-Saadi rahimahullahu ta'ala. Tupo katika kitabu Salati, babu salati al-jamaati wal imamati. Mlango tulionao unazungumzia sala ya jamaa. Baada ya kumaliza kusoma babu salati at-tatawwu'i, mlango ambao tunaingia na kuanza leo insha Allah ni babu salati aljamaati wal imamati, ni mlango unaozungumza sala ya jamaa na jambo la uimamu. Sala ya jamaa na jambo la uimamu, hivi ni vitu viwili ambavyo vinaendana pahala pamoja. Na katika suala hili kuna baadhi ya kauli za maulamaa ambazo kwa kweli hazikunyooka sawa sawa kuhusiana na sala ya jamaa. Sasa kwanza tunatakiwa kufahamu salatul jamaati fil masajidi, sala ya jamaa ambayo inasimamishwa misikitini, sha'iratun adhimatun min sha'airil Islam. Hii ni alama kubwa kabisa, ni jambo kubwa kabisa katika mambo matukufu ya Uislamu. Faqad shara'a Allahu lihadhihi al-ummati al-ijtima' fi awqatin ma'luma. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sheria, ameuwekea sheria ummati huu kukusanyika katika nyakati maalum, sawa, kwa ajili ya mambo maalum. Kuna misimu maalum huwa Waislamu tunakusanyika. Minha, miongoni mwa misimu hiyo na nyakati hizo, as-salawat al-khams, ni kwenye sala tano, wa salatu al-jumu'ah, na kwenye sala ya Ijumaa, wa salatu al-eidain, Na kwenye sala ya Idi mbili au kwenye sala za Idi mbili. Wa salatul kusufi awil khusuf, na kwenye sala ya kupatwa jua au mwezi. Sawa eh? Wa a'dhamu alijtimaat, na mikusanyiko mikubwa zaidi na mitukufu zaidi. Wa ahammuha, na iliyokuwa ni muhimu zaidi, alijtimaa bi Arafa, ni kukusanyika Waislamu katika viwanja vya Arafa. Alladhi yushiru ila wahdati al-ummati al-islamiyya fi aqaidiha wa ibadatiha wa sha'airi diniha. Mkusanyiko katika viwanja vya Arafa unaashiria umoja wa umma wa Kiislamu katika itikadi yake, katika itikadi zake na ibada zake, na alama ya dini ya umma huu wa Kiislamu. Wa shuri'at hadhihi alijtimaat, imewekewa sheria mikusanyiko hii alazima, iliyokuwa mitukufu, fil islami, katika dini hii ya Uislamu, liajli masalihi almuslimin, ndani yake kuna maslaha kwa Waislamu wanapata au tunapata. Fafiha atawasulu bainahum, katika mikusanyiko hii kuna kuungana na kujuana na kuonana, sawa eh? Na kufungamana zile nyoyo zetu. Haya ni katika malengo na faida na maslah yanayopatikana katika mikusanyiko hii aliyotuwekea nayo, aliyotuwekea sheria Allah subhanahu wa ta'ala kwa mikusanyiko hiyo. Ndani yake Waislamu wanapata kujuana, wanapata kukaa na kupanga mambo yao, sawa eh? Na kufanya mambo mengi katika mambo ya maendeleo ya Uislamu. Katika mikusanyiko hii wanapata kuwaidhiana, wanapata kukumbushana, wanapata kunasihiana, wanapata kupeana miongozo iliyokuja na kuhimizwa katika umma huu wa Uislamu. Na kuna mambo mengi kwa kweli ambayo katika mikusanyiko hii yalitegwa na kutagitiwa katika umma wa Kiislamu. Na miongoni mwa mambo hayo ni kusaidiana Waislamu katika baadhi ya haja zao na kushirikiana katika baadhi ya mambo yao. Kwa hiyo katika mtaa tunapokuja msikitini mathalan, lakini tukakuta kuna fulani hatumuoni, basi kwa sababu tuko naye tunaonana msikitini, tunajuana, tunapaswa sisi kufuatilia na kuulizia kile ambacho kimemzuia yeye na kumtanza mpaka imefikia wakati hawezi kuja msikitini kusali. Kwa hiyo ni sehemu katika zile sehemu zenye kutengeneza udugu na mapenzi katika jamii za Waislamu. Ndani ya mikusanyiko hii, hichi ni kitu ambacho kinapatikana vile vile. Anasema Sheikh, wa ghairi dhalika mimma yahummu al-umma, yahummu al-ummata al-islamiyya, na mengine yasiyokuwa hayo katika mambo ambayo ni muhimu, sawa, yanatakiwa kutiwa akilini na umma huu wa Uislamu, Ala ikhtilafi shu'ubiha, pamoja na kutofautiana miji yake, sawa, mataifa yake, wa qabailiha, na makabila yake. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamke na mwanamume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa. Sisi sote asili yetu ni pale. Waja'alnakum shu'uban, na baada ya kukuumbeni tukakufanyeni ni mataifa mbalimbali, miji mbalimbali, maeneo mbalimbali tofauti kabisa. Wa qabaila, na makabila tofauti kabisa, si bure, sawa? Wala Allah subhanahu wa ta'ala hakubakhtisha wala hakukusudia kuwafadhilisha watu wa makabila fulani au mataifa fulani wakawa wao wako juu, wana hadhi mbele ya Allah kuliko wengine. Hapana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mwenye hadhi na thamani na utukufu zaidi katika nyinyi mbele ya Allah azza wa jal ni yule ambaye amekuzidini nyinyi kwa ucha Mungu, ni yule mwenye kumcha Allah zaidi katika nyinyi, huyo ndiyo atakuwa na thamani zaidi mbele ya Allah azza wa jalla. Suratul Hujurat aya nambari 13. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameweka maelezo mengi kuhusiana na sala ya jamaa, lakini tuendelee kwenye kitabu Manhajus Salikin, halafu kwenye faida tutapeana biidhnillahi alkarim katika kitabu chengine. Anasema shekhe, wa hiya fardhu ainin lisalawati alkhamsi, sala ya jamaa ni fardhu ain, ni fardhi ya lazima kwenye sala tano. Sala ya jamaa ni faradhi ya lazima kwenye sala tano. Ala rijali hadaran wa safara, lakini ulazima huu ni kwa wanaume tu, wakiwa wako mjini, wako mtaani kwenye miji yao, wako mitaani kwenye miji yao, au wakiwa wako safarini. Lakini mnapokuwa safarini lazima iwe kuna wasaa wa kufanya hivyo. Katika safari mathalan, unasafiri wewe, una kipando chako mwenyewe, una usafiri wako mwenyewe, na kuna baadhi ya maeneo yana usalama na yana utulivu na misikiti ipo, watu wanasali jamaa. Basi unapofika sehemu zile unatakiwa kupaki usafiri wako pembeni na kushirikiana na Waislamu wenzako ukasali jamaa. Lakini wapo watu ambao wanajinasibu na Uislamu, lakini kwa uhakika Uislamu wao una mashaka. Sawa? Watu wa namna hii, endapo utakuwa unajua wewe, basi haitafaa kuswali nyuma yao. Kama nani? Kama Mashia Arrawafid. Sawa? Mashia katika makundi na mapote mengi ya Kishia, sawa, ni watu ambao hawana haja na Uislamu.
Sawa eh? Ni watu ambao hawana haja na Uislamu, bali ni watu ambao wanauchimba Uislamu min ad-dakhil, ndani kwa ndani, na ni watu ambao wanapopata fursa ndogo tu basi uadui wao hawaufichi dhidi ya ahli sunnati wal jamaa. Mashia wana chuki na uadui dhidi ya Waislamu wa ahli sunnati wal jamaa tangu zama na zama. Sawa eh? Hawa ndio mashia. Kwa hivyo unapokuta pahala pana mashia, basi jitenge na kuswali nyuma yao. Mashia kwa kweli habari zao ni ndefu, na wala sisi hili hatulifumbii macho. Mashia uovu wao ni mkubwa, ni mrefu na haujajificha. Kipindi cha miaka ya nyuma hapa, kwa sababu hawakupatikana watu ambao wana madhara kwao, walificha makucha yao. Watu wenye madhara na Shia ni wale waliosoma sawa sawa, wakaisoma aqida sawa sawa, wakasoma Uislamu sawa sawa, wakasoma historia ya ulimwengu wa Kiislamu kuanzia ulikoanzia mpaka hapa tulipo. Halafu wasibakie na elimu zao vifuani mwao, wakasimama na kulingania na kuwafahamisha watu. Watu watakaosimama hivi, hawa watakuwa ni maadui wakubwa kwa Mashia. Au watu watakaodhihirisha tu ile aqida sahiha ya ahli sunna wal jamaa, na Mashia ikawa wana nafasi kidogo tu, basi kwa hakika uadui wao Mashia dhidi ya ahli sunna wal jamaa utadhihirika hapo hapo, haufichiki. Lengeni macho yenu kwa ndugu zetu pale Syria, lengeni macho yenu kwa ndugu zetu pale Yaman na sehemu nyingine. Sawa eh? Miongoni mwa maulama wetu anasema Al-Imamu Shafi'i anasema, inna ar-rawafida sharru man wati'a al-hasa min kulli insin natiqin aw jan. Inna ar-rawafida sharru man wati'a al-hasa, hakika mashia ni viumbe waovu zaidi katika wenye kukanyaga ardhi hii, wenye kukanyaga mchanga. Min kulli insin natiqin au jan, kuliko binadamu yoyote anayezungumza au jini. Uovu walionao binadamu wengine wasiokuwa mashia na uovu walionao majini, ukiulinganisha na uovu wa mashia, uovu wa mashia uko juu zaidi. Na mashia asili yao ni bwana mmoja Ibn Sauda, na huyu Ibn Sauda inasemwa kwamba alikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa. Ibn Sauda, Abdullah ibn Saba. Lakini inasemwa kwamba huyu bwana ni mtoto wa nje ya ndoa, ni mwana wa haramu. Kwa lugha ya Kiswahili tunaita hivyo, tunaitumia sawa eh? Huyu bwana ni Yahudi katika Mayahudi wa Yaman zama hizo. Alisilimu katika zama za Uthman ibn Affan, lakini Ni baada ya makufar Mayahudi kukaa na kuangalia ni kwa namna gani tutafanya sisi kuwarejesha nyuma Waislamu hapa washapofika, kuwavuruga. Hatuna njia nyingine isipokuwa tujifanye tumesilimu, halafu tuweke fitna baina yao ndani kwa ndani. Kwa hiyo akapatikana huyu bwana Abdullah ibn Saba, na huyu ndiye muassis aliyeanzisha firqatu arrawafir au firaqu arrawafid. Asili yao ni mtu huyu. Mashia wako mapote mengi, lakini pia maulama wetu wanasema kwamba Shia ambaye hajui kitu ni kama povu, maji yanapokwenda huku yuko, yanapokwenda huku yuko. Huyu hapewi hukumu ya kufuru kwa sababu hajui. Huyu anaelimishwa na analinganiwa na anabainishiwa, sawa eh? Asa huenda kwa taufiki ya Allah akarudi akasimama katika mstari wa sawa sawa. Lakini wale ambao ni maulama, wanao maulama wao mashia, na wale watu ambao wanafahamu mambo katika ushia, sawa eh? Na wanafahamu mambo katika Uislamu, kwa sababu wanawasikia mashekhe wanavyozungumza, wanavyosomesha, wana uwezo wengine wa kusoma vitabu wakajua uhakika wa mambo ulivyo, lakini bado wakang'ang'ania ushia, wakaendelea kufanya taan katika yale matukufu ya umma wa Kiislamu, ikiwemo kitabu chetu cha Qur'an. Sawa eh? Wanasema kwamba hii sio Qur'ani iliyoshushwa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na maneno machafu wanayoyazungumza kuhusu masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mengine hayasemeki mbele za watu, ni mtihani. Aibu. Sasa ukikuta msikiti wa watu kama hawa, shekhe, usiswali nyuma yao. Na watu wengine ukikuta msikiti wao, basi usiswali nyuma yao. Ni hawa Ahmadia wanaojiita hivyo, wafuasi wa mtume wao wanayemdai Ahmad Mirza Ghulamu, sawa Mirza Ghulam, sawa wanamdai kwamba yule ndiye mtume wao na ndiye mtume wa mwisho. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam si mtume wa mwisho, au ni mtume wa mwisho kuja na sheria, lakini sio mtume wa mwisho kuletwa kwa umma kuja kulingania. Lakini ukiwaangalia jamaa wana miongozo yao, wana sheria zao, na Qur'ani wana namna yao wanavyoifasiri, wanavyoipeleka, na hadithi wana zao, wanamtengeneza wenyewe. Haya, usiswali nyuma yao na watu ambao wako mfano wa watu hawa. Tayib, kwa hivyo wa hiya fardhu ainin lisalawati alkhamsi, ibada ya sala ni faradhi ya lazima kwenye sala tano, ala rijali hadaran wa safara, kwa wanaume wakiwa wako mjini, wako kwenye miji yao, na wakiwa wako safarini. Na kule safarini ikawa wanawasahu. Ama itakapokuwa mathalan kuna baadhi ya mitaa, kama vile mathalan baadhi ya mitaa kama Mbeya vile, sawa Arusha, Mwanza na baadhi ya sehemu kuna mitaa shekhe, ukisimama basi maisha yako yako hatarini shekhe. Ukiweka gari ukiingia ukisali, hata ukitoka gari haipo shekhe. Ukiweka pikipiki ukiingia ndani msikitini kuswali, ukitoka nje pikipiki haipo.
Watu wanafunguo shekhe, utashangaa wewe ukitoka gari haipo. Lakini pia ikionekana hii inasumbua haifunguki, watu wanakuja na magari shekhe, wanapakia. Wewe unaswali gari inapakiwa huku au pikipiki inapakiwa. Haya lakini umuhimu wetu sio sana katika Tanzania hii. Kukuta watu wanakuja na magari wanapakia gari yako, wanapakia pikipiki, si aghlabu. Sawa, kama hii pikipiki baadhi yake mitaa, baadhi ya mitaa yamo hayo. Kwa sehemu kama hizi unapokwenda hutakiwi kuswali jamaa msikitini shekhe. Tumefahamiana? Eh? Hutakiwi kuswali jamaa msikitini wakati wewe ni msafiri unakwenda na safari zako. Sawa? Kwa sababu unaposwali jamaa msikitini kuna asilimia kubwa safari ikakuishia hapo. Ule unakokwenda kukakushinda, watu wakachukua chombo chako. Na Uislamu unalinda masalih, na kuna baadhi ya wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala sheria yake ameiweka nyuma kulinda haki yako wewe Muislamu, au kulinda usalama wako wewe Muislamu. Huyu ndiye Mola wetu Allah Azza wa Jalla, Arhamur Rahimin. Tumefahamiana vizuri? Tayib. Kwa hiyo baadhi ya maeneo ambayo unafahamu haya ni maeneo hatari, ukiweka gari inaibiwa au wahuni wanavunja, ni sehemu ambazo za vita vita kila wakati, hutakiwi kusimama na kuswali jamaa pale. Vuka, pita. Kama utawahi sehemu nyingine kuswali jamaa, naam, na kama hukuwahi swali kwenye gari yako, au upite kwenye maeneo ambayo unayo nafasi ya kusimama na ukaswali bila ya madhara yoyote yale, basi naam, kufanya hivyo ni wajibu. Mko kwenye gari yenu, mtasimama, mtaswali jamaa, hata kama hapana msikiti. Tumefahamiana vizuri? Tayib, kwa sababu ule uwezekano wa kufanya hivyo upo. Ama sehemu ambazo hazina wasaa huo, basi nyinyi mtaendelea na safari yenu na mtaswali garini. Tayib, kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad hamamtu an amura bis-salati, kwa hakika niliweka azma na kusudio niamrishe sala, fatuqama, ikimiwe. Sawa eh? Niamrishe sala ikimiwe. Thumma amura rajulan ya ummu nnasa, halafu nimuamrishe mtu awasalishe watu. Thumma antaliqu birijalin ma'ahum huzamun min hatabin, halafu thumma antaliqu birijalin, halafu niondoke pamoja na watu. Sawa eh? Hibau hapa ni baul musahaba. Tumefahamiana eh? Ni bau almusahaba, yani thumma antaliqu birijalin ay ma'a rijalin, halafu niondoke pamoja na watu, ma'ahum huzamun min hatabin, wakiwa na mizigo ya kuni. Ma'ahum huzamun, wakiwa na mizigo ya kuni, wakiwa na mizigo min hatabin, ya kuni. Ila qaumin, niondoke pamoja nao twende kwa watu ambao la yashhaduna salata, hawaji kusali jamaa. Fa uharriqa alaihim buyutahum, nikachome moto majumba yao. Fa uharriqa alaihim buyutahum binnar, nikayaunguze majumba yao kwa moto. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii katika hadithi ambazo zinaonesha sala ya jamaa ni wajib ni hii. Sawa eh?
Katika shekhe hapa ameiweka kwa ufupi, sawa eh? Lakini Mtume wa Allah anasema, ni hadithi hii iliyosimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, athqalu salati ala almunafiqin, sala nzito kwa wanafiki, salatu al-isha wa salatu al-fajr, ni sala ya isha na sala ya alfajiri. Hizi ni sala nzito sana kwa wanafiki. Walau ya'lamuna ma fihima la atauhuma walau habwa, na laiti wangejua malipo yanayopatikana kwenye sala mbili hizi, swala ya isha na sala ya alfajiri, wangeziendea swala hizi kwa ajili ya kuziswali hata kama ni kwa kutambaa. Kutambaa, watu wangekhiari watambae, wachunike matumbo yao, wangie hichi na kile, lakini alimradi wafike msikitini wasali jamaa, swala ya isha na swala ya alfajiri. Walaqad hamamtu an amura bis-salati fatuqam, na kwa hakika nilikusudia niamrishe sala ikimiwe. Thumma amura rajulan yusalli binnas, katika riwaya huku imekuja hivyo, halafu nimwamrishe mtu awasalishe watu. Thumma antaliq ma'i birijal, halafu niondoke pamoja na watu wakifuatana na mimi. Maahum huzamun min hatab, wakiwa na mizigo ya kuni, ila qaumin, niende na watu hao kwenye watu ambao la yashhaduna salah, hawaji kushuhudia sala, hawasali jamaa. Fa uharriqa alaihim buyutahum binnar, nikayaunguze nikayachome majumba yao kwa moto. Sawa eh? Fa uharriqa alaihim buyutahum binnar, nikayachome moto majumba yao. Anasema Shekhe, fadalla alhadith, hii hadithi hapa imejulisha na kutoa dalili ala wujubi salati aljamaa, juu ya uwajibu wa sala ya jamaa, kwa sababu wapo ambao wanasema sala ya jamaa sio wajibu. Sawa eh? Na katika dalili, sawa wanazozitumia ni ile hadithi ya masahaba wawili waliosali kwenye mahema yao, sawa kwa kudhania kwamba tukienda msikitini sasa hivi sala imeshaswaliwa. Mtume Allah akawauliza pale, kwa sababu aliswali, alipomaliza kuswali akawauliza, kwa nini hamjaswali nyinyi pamoja na sisi? Wakasema sisi tumeshaswali katika mahema yetu huko sehemu zetu za kukaa tunazoishi. Mtume akawaambia idha sallaituma fi rihalikuma, mtakaposali katika majumba yenu, mahema yenu, sehemu zenu za kukaa, sawa eh? Thumma ataituma ila almasjid, halafu mkaja msikitini, sawa eh? Na mkamkuta imamu yuko kwenye sala, basi ingieni kwenye sala pamoja na imamu. Hii swala yenu nyinyi itakuwa kwenu ni sunna, sawa eh? Lakini msikae hivi hivi mkajitenga pembeni. Na hapa tunapata sheria kwamba mtu anapodhani mathalan yupo nyumbani, lakini akaona sasa hivi pengine alikuwa kalala, akashtuka akaona sasa hivi watu wameshaswali msikitini, sasa hivi watu wameshaswali, wacha ni swali kabisa. Akaswali nyumbani kwa kudhania kwamba msikitini swala ya jamaa imemaliza. Unajua lepelepe la usingizi wakati mwingine, sawa eh? Unaweza ukaamka saa 9 za usiku au 8 ukafikiria wewe ni alfajiri, sawa eh? Lepelepe la usingizi wakati mwingine liko hivyo. Sasa unaposwali kule halafu ukaja nyumbani, pengine ukaja msikitini pengine kwa ajili ya darsa au kwa ajili ya kuisubiria sala ya isha, lakini unakuta huku imamu ndio kwanza anaswalisha sala ya maghrib, Basi wewe hutakiwi kukaa pembeni, unatakiwa uingie tena kwenye sala pamoja na imamu, usikae nje. Tumefahamiana vizuri? Ingia ndani, sali pamoja na imamu, na sala hii kwako itakuwa ni sunna. Au mfano mwingine, tunakwenda harusini sisi mathalan, kumpa ndugu yetu mke, kumsindikiza kwa ajili ya kwenda kuoa, lakini tukaona tukapita msikitini, kutokana na muda watu wanasali, tusalini kabisa hapa, tukasali kabisa, halafu tukaendelea na safari. Lakini tunafika kule watu ndio kwanza wanakimu, wanataka kusali au wamo ndani ya sala. Basi sisi hatutakiwi kukaa na kuwasubiria mpaka wamalize, tunatakiwa tuingie katika sala. Tumefahamiana vizuri? Tusali pamoja na wao, na sala hii kwetu itakuwa ni sala ya sunna, tunalipa thawabu. Sawa eh? Na fardhi si kwamba tunailipa tunairejea, hapana, ndio ile ile na imeshapita. Lakini katika nidhamu aliyotuwekea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi pale sisi tunatakiwa tufanyeje? Tunatakiwa kuingia katika sala pamoja na wale ambao tumewakutia pale wanasali. Kwa hiyo wanaona kwamba laiti ingekuwa sala ya jamaa ni wajibu moja kwa moja, basi Mtume wa Allah asingewaambia mtakaposali kwenye majumba yenu. Na hadithi ya pili katika hadithi ambazo wanatolea dalili baadhi ya maulama wanaona kwamba sala ya jamaa sio wajibu, sawa? Ni ile hadithi ambayo inazungumzia kipindi ambacho kilitokezea mvua kubwa. Tumefahamiana eh? Yani mfano kama sisi hapa, Mtume wa Allah ilitokezea mvua, akawaambia masahaba wasali katika majumba yao, sawa? Lakini kwa hakika hizi ni hadithi ambazo zote zimejibiwa na kutolewa ufafanuzi na kupingwa kwamba hapana, hazionyeshi kwamba sala ya jamaa sio wajibu. Hizi ni nyakati za dharura, na matukio ya namna hii ni matukio ambayo hutokea kwenye dharura. Tumefahamiana eh? Na hadithi kama hii ambayo tumeitaja hapa, anasema Sheikh, fadalla alhadithu ala wujubi salati aljamaa. Hadithi hii imetoa dalili juu ya uwajibu wa sala ya jamaa, wadhalika, na imekuwa hivyo na inasema hivyo, liannahu sallallahu alayhi wasallam awalan, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe, jambo la mwanzo kabisa, wasafa almukhallifina anha bin nifaq, aliwasifu wenye kujitenga na kusali jamaa, watu wasiosali sala ya jamaa, aliwasifu kwa sifa ya unafiki. Walmutakhallifu ani sunnati la yuaddu munafiqan, na mtu aliyekwenda kinyume, aliyejitenga, aliyechelewa, aliyekaa nyuma, asiitekeleze sunna, hahesabiwi kwamba ni mnafiki. Yani mtu ambaye kuna sunna lakini akakaa pembeni asiifanye, sawa, hahesabiwi kwamba huyo mtu ni nani? Ni mnafiki. Hakuna sheria hiyo. Fadalla ala annahum takhallafu an wajib, kwa vile Mtume wa Allah kawasifu hawa waliokuwa hawaji kusali jamaa na unafiki, hii ni dalili kwamba sala ya jamaa ni wajib. Tumefahamiana vizuri? Thaniyan, jambo la pili, annahu sallallahu alayhi wasallam hamma biuqubatihim ala takhallufi anha, Mtume wa Allah alikusudia na kuweka azma ya kuwaadhibu, sawa kwa sababu ya kwenda kinyume na sala ya jamaa, hawaji msikitini kusali jamaa. Alikusudia kuwaadhibu Mtume wa Allah aliweka azma hiyo. Waluqubatu innama takunu ala tarki wajib, na adhabu siku zote haiji sehemu nyingine isipokuwa mtu anapoacha wajibu ndio anaadhibiwa. Tumefahamiana vizuri? Wa innama manaahu min tanfidhi aluqubati, na kilichomzuia kuitekeleza hii adhabu, kuipitisha, kilichomzuia asiipitishe, asiitekeleze, annahu la yuaqabu binnar, la yuaqibu binnar, sawa, illa Allah azza wa jalla.
Haadhibu kwa moto isipokuwa Allah azza wa jalla. Yani hatujapewa sisi ruhusa ya kuwaadhibu watu kwa moto. Tumefahamiana? Hatujapewa ruhusa ya kuwaadhibu watu kwa moto. Aliye na mamlaka haya ni Allah azza wa jalla peke yake. Waqila, na imesemwa, manaahu min dhalika man fil buyuti minan nisai wadhurriyati, kilichomzuia kwenda kuyachoma moto majumba yao na kuunguza mali zao ni kwamba ni wale waliokuwa wanapatikana kwenye majumba katika wanawake, kama vile wanawake na watoto.